Will also be submitting their memoranda. Grace.
Moving on, prominent figures from the Kenya Kwanza leadership have strongly responded to Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit and the Catholic Archbishop Anthony Muheria, accusing them of unjustly criticizing the government. Speaking during a fundraising event held at Ainamoi constituency, the majority leader in the National Assembly, Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot, the Senate Majority Leader, Dr. Eric Mutai, the Kericho County Governor, and Beatrice Kemei, the Kericho Woman Representative, vehemently contested the claims made by the two clergymen. They asserted that contrary to Ole Sapit and Muheria's allegations of government rhetoric, it was committed to improving the lives of Kenyan citizens.
Hata tukikosoana, sababu tunawaheshimu viongozi wetu wa kanisa. Ole Sapit, usiwe na matusi, sababu kusema serikali ni rhetoric na uhesabu ile kazi inafanyika, na tunajua wewe hauwezi kuona sababu una kiongozi wako unayemuona. Ni kama yule mwingine wa Catholic anaitwa Muheria. Muheria aseme asiseme, tunajua anasema kwa niaba ya nani. Ole Sapit aseme asiseme, tunajua msimamo wake uko wapi. Kwa hivyo tunataka tumwambie Ole Sapit, tunakuheshimu, but please don't be blind to the reality of our country today.
Hii team wanakuja kureflect na kufanya ile kazi ya president. Kwa hivyo tukikuja hapa siku ya leo tunafanya ile kazi president alisema na timu ya Kenya Kwanza in all the churches including ya kanisa.
We have agreed as a county that we will not reduce our churches to only be functional at the time of campaigns. That we only attend a church, 5 churches in a record of 2 hours because we need prayers and we need people. But we have said the journey is going to shift and we are going to work with them from day one until our 5 years term ends.
Elsewhere, Kamba leaders have urged Deputy President Rigathi Gachagua to respect